Kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwezesha kufika salama kwetu, na vile vile kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaita watu katika dini ya haki, na ni mtu ambayo aliwahi kunigusia kwamba kuna wakati nilikutana naye aliniambia ana mialiko 10,000. Kwa hiyo tukafanya mahesabu Tanzania hata akifika miaka 10 asingeweza kuja Tanzania. Na hivi karibuni ananiambia ana mialiko 5,000. Kwa hiyo sisi kumpata kuja Tanzania hii ni neema kubwa kwetu. Na lazima tujitokeze kwa wingi kuja kumsikiliza na kumuonyesha kwamba kweli tulikuwa tunamhitaji kuja. Na hapa Zanzibar inshallah kama alivyosema naibu mufti kwamba kesho tutakuwa naye, na inshallah Tanzania bara tutakuwa naye kuanzia tarehe 2 Diamond Jubilee Hall bila kiingilio, na baada hapo atahitimisha kuwepo Mkapa Stadium ambayo itakuwa ni tarehe 5 Jumapili. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu waje kwa wingi, na wasiokuwa Waislamu waje kwa wingi zaidi, ili waulize maswali ambayo labda inakuwa ni utata kwao kuelewa ile maana kamili ya zile aya ambazo yeye Dr. Zakir Naik anazijua kuzitafsiri na anazijua nje ndani. Na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia sio kujua kitabu cha Qur'ani peke yake, Biblia, vitabu vya dini za Kihindi, vitabu vya Buddha, vyote anavijua nje ndani. Kwa hiyo hii ni fursa adhim sana kuwa na mtu kama huyu katika nchi yetu, na watu wasipoteze hii fursa wakasema hata mwangalia kwenye TV nini. Jitokezeni ili iweze kumshujaisha siku nyingine tukimwambia bwana wa Tanzania wanakuhitaji, basi wao waje watu wengi kuja kumuona.
Hii ni tvImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.